E bana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Kauli za watani wao zimekuwa nyingi sana baada ya Young Africans kutoka katika michuano ya CAF Champions League. Wanazungumzaje? Unajua, wanasema kwamba wameoga lakini hawajaenda town. Yaani wameoga lakini hawajaenda mjini. Wamependeza lakini mtoko hakuna. Kauli za mashabiki wa Simba. NASSORO anasemaje katika hili, lakini pia maendeleo ya klabu yao kiujumla. Mchezo wao wa dabi walikuwa wanasema kwamba utachezwa pale Guantanamo Bay wakitunga jina, nikimaanisha uwanja wa New Amaan Complex. Basi maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwa hiki ambacho tunakizungumza. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV, kote kule utavikuta. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, ambao wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Eh bana, niko na NASSORO hapa na uzi wake wa Young Africans na tunazungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika klabu yake Young Africans. NASSORO, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Somo imeanza kupanda mapema.
Mimi leo kweli nimefunga.
Mapema tu.
Mapema kabisa.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi tunategemea NASSORO utakuwa ni mtu mnyenyekevu kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahihi kabisa hilo. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwezi wa Ramadhani. Sisi wengine tumeanza leo, wengine wataanza kesho.
Sawa sawa. Hapo Simba tusimangwa sana sasa hivi.
Masimango ataendelea yaishi shehe wangu.
NASSORO bwana, tuzungumzie kile ambacho kimetokea kule visiwani Zanzibar. Niliona pamoja kati ya mashabiki ambao wameondoka kwa mbwembwe sana, moja wapo ni wewe NASSORO. Lakini ambacho kimetokea sio kitu ambacho mmetegemea. Lakini kuna vitu ambavyo mmevivuna pia katika michuano hii ya CAF Champions League. Tumeona kwenye renki mkiwa Young Africans mpaka sasa mmepanda kutoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 10. Kwako msimu ulikuwaje kwenye CAF Champions League kwa upande wenu Yanga?
Kusema ukweli msimu ulikuwa sio mzuri sana na wala sio mbaya sana. Maana yake Mwenyezi Mungu anakuambia ulichokipata basi kishukuru, ndio riziki yako. Kwa hiyo sisi wana Yanga riziki yetu mwaka huu ya kwenda kuchukua pointi 8 na tusiende robo finali. Kwa hiyo inabidi sisi watu wa Yanga tusiende kuwalaumu wachezaji wetu wala viongozi wetu. Tuangalie wapi tulipokosea msimu huu kusudi tuende tukarekebishe msimu unaofuata. Mimi nimekuja kuona, kuna siku moja niliwahi kuongea na nyinyi Babu Ali, niliwahi kuongea na wewe. Nilikwambia mechi yetu sisi ya kuamua kwenda ni ya National Al Ahly. Kama tukishindwa kupata national pointi 3 National Al Ahly, unajua tumefanyaje? Hatumo. Na ndicho kwenda kilichotokea mpaka leo. Si ushaelewa? Kwa hiyo inabidi tukakae chini, tusiwaachie viongozi peke yao, na sisi mashabiki na wanachama. Kwa nini hatutimizi alama 9? Sisi klabu bingwa hatujawahi kutimiza alama 9.
Hata ule msimu ambao mlienda kucheza na Mamelodi.
Hatujatimiza alama 9. Alama 8. Hata tulivyoenda finali hatua group stage tulienda na alama 8.
Kwa sasa na maana mnajiuliza maswali kwa nini hamtimizi alama 9, na tukizungumzia 9 michezo yote nyumbani mitatu ina maana mshinde.
Tukizungumzia alama 9, maana yake unajua alama 9 ukiwa na uhakika nazo, maana yake pointi zote za nyumbani umezichukua. Kama ukizichukua pointi zote za nyumbani, maana yake ndio unapata alama 9. Hiyo sare ya ugenini au kushinda ile ni bonus.
Kwa hiki ambacho kimetokea NASSORO, kwa hiyo msimu ujao unadhani malengo ya Young Africans yawe yapi? Ni kucheza makundi au robo finali?
Trip hii malengo yetu ndio yalikuwa makundi na tumefika makundi. Na tumetoka kutoka gepu la namba 12 mpaka namba 10. Msimu unaofuata lazima malengo yapande juu. Hawezi malengo yakashuka chini.
Kwa msimu unaofuata bila shaka mnaitaka robo finali.
Aya, mnaenda hatua moja moja, uwezo karuka hatua ukapancha hatua. Hapo ndio hatua moja moja, tumetoka group stage tunaenda kuitafuta robo.
Tunaona kwa upande wa tani zenu wakiwa wanazungumza, wanasema kwamba upande wa Young Africans robo finali kuvuka kwao imekuwa kikwazo. Tofauti na wao Simba wamecheza mara nyingi hiyo hatua ya robo finali. Wanasema kwenye hilo mkajifunze kwao.
Sisi hatuwezi kwenda kujifunza kwa sehemu ambaye sisi tumefeli na yeye kafeli. Sasa tunaenda tukajifunze nini?
Yes, amecheza mara nyingi upande huo robo finali.
Shabaki story ya Kama mara nyingi kwani mwaka huu hajaenda?
Mwaka huu yuko vibaya tu.
Kwa hiyo ipo vibaya. Mwaka jana walivyoenda kule kwenye nani walikuwa vizuri.
Wamecheza mpaka finali.
Hili ni anguko la Tanzania. Tanzania hakuna timu yote iliyoenda robo finali. Kwa hiyo tusikae kusema eti kujisifia kwa ukajifunze kwa mtu, si ukajifunze kwa nani? Tukae chini tujiulize. Kwa nini hata timu moja haijakwenda finali?
Kwenda robo finali na maana.
Sawa, haijaenda robo finali. Tusiende kujigagia mipasho. Mimi si mwenye muje kujifunza. Sisi tu kujifunza na kare mwenyewe upo kwetu sisi. Makundi yamepangwa. Simba ipo poti 2, Yanga ipo poti 2. Sasa Yanga anaenda kujifunza nini kwa Simba? Si ushaelewa? Cha msingi kila timu ikae na viongozi wao wajipange. Msimu unaokuja wafanye nini?
NASSORO, kwa unavyoona usajili ambao mmeufanya vipi? Ni usajili ambao inapaswa mwende nao mpaka msimu ujao, au unadhani kuna marekebisho pia dirisha kubwa likifika mrekebishe ili kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kimataifa? Tusizungumzie ligi kuu, tumaanishe kimataifa, au hawa waliokuwepo sasa wanakidhi kwenda msimu ujao mpaka robo finali kiwango chenu?
Kiongea ukweli, hii hatuwezi kutajana majina kwa sababu bado tunacheza ligi. Ukitaka kumtaja jina mchezaji si huyu kacheza chini ya kiwango, si huyu nini, tutatoana kwenye njia. Na wakati sisi bado tunahitaji kombe la ligi kuu, tunahitaji na kombe la CRDB. Ila kuna baadhi ya wachezaji msimu ukisha lazima watupishe.
Kwenye mechi ya mwisho wachezaji hao wamehusika.
Wachezaji wapo kwenye Yanga, inabidi tukatafute quality player ambaye tujue kabisa hawa tuna uhakika kwenda nao mechi ya mashindano ya kimataifa wanaenda kutugea kitu.
Level ya Afrika wa wachezaji, uongo, wachezaji wakubwa.
Ya, kwa sababu tusidanganyane Babu Ali. Haya mashindano tukitaka kufanya vizuri tusajili grade 1.
Grade 1 kwa timu zetu hapa.
Sisi tunataka tufanye vizuri. Babu Ali, ukienda kuchukua grade C usitegemee kwenda kufanya vizuri. Ndio tutacheza group stage, tutaenda kucheza labda umedondokea bahati mbaya robo finali. Lakini kama unaitaka nusu finali, kama unaitaka finali, inahitajika A uchanganye na B.
Lakini tukiangalia Yanga ilivyocheza katika mchezo wa mwisho, tunaiona kabisa Yanga ya robo finali, hata pengine ingepata nafasi ya kufuzu pengine hata nusu finali.
Wachezaji wa kucheza nao robo finali sisi tunao. Wachezaji wa kucheza nao robo finali sisi tunao. Tumeshindwa kujipanga mechi yetu ya nyumbani. Sijasema uongozi wameshindwa, tumeshindwa wote.
Hiyo quality ambayo NASSORO unaizungumzia kwa sasa Young Africans pale, pengine ukitolea mfano unao kama wangapi? Unadhani hao waongezeke sasa?
Yanga Africa quality tunayo isiyopungua 8 hadi 9.
Wengi sana hao.
Quality tunayo isiyopungua 8 hadi 9. Inabidi tuongezee.
Upande upi, strikers, ulinzi au viungo?
Babu Ali, huko tutakuja kuongea ligi kisha. Sasa hivi tutakuwa tunawagusa wachezaji, tutawatoa kwenye mchezo. Mimi hapa kama Yanga Afrika na wana Yanga wote tushatoka kwenye klabu bingwa, akili zetu zote kwenye ligi na CRDB.
Upande wa benchi la ufundi mambo safi.
Kwenye benchi la ufundi itafikia wakati tutaambiana.
Sawa sawa, NASSORO na kitu lakini nisikulazimishe sana huko tuingie sana. NASSORO, kwa unavyoona sasa timu zetu Tanzania zote zikiwa zimetoka msimu huu, hakuna ambaye ameonja robo finali. Hii inaweza kuleta athari kwenye taifa letu, labda kuathiri zile nafasi za ushiriki kwa wingi tunavyoenda timu nne.
Kwa nafasi mwakani bado tunaendelea, kwa sababu bado tuna pointi nyingi. Na hapa Yanga akacheza na kashika nafasi ya tatu, kuna pointi kapata. Simba kuna kipointi kidogo kakipata. Azam kule kamaliza nafasi ya tatu.
Wamepanda na wako katika zile timu 100 nao wapo.
Katika nafasi ya tatu kashika Azam, kachukua pointi 2 huko. Si ushaelewa? Singida wangapi?
Singida kaingia nayo kwenye 100 bora zile timu.
Kwa hiyo maana yake kuna pointi tumezipata.
Sasa hivi timu zetu hizo zipo kwenye renki ya CAF.
Kwenye renki ya CAF zipo na kuna pointi tumepata. Kwa hiyo bado hata kama tushindwe kwenda robo finali tulipo tatu, bado tutapeleka timu 4 kwa sababu pointi zetu ni nyingi sana.
NASSORO, tukiangalia uwezo wa wachezaji baada ya dirisha kubwa, kipi ambacho umekiona kimebadilika zaidi kwa Young Africans? Baada ya dirisha dogo ili la mwezi Januari.
Kitu kimebadilika, nampongeza Engineer Hersi. Kafanya bonge la usajili kwa Depu.
Depu hatari sana.
Bonge la usajili kwa Depu. Hakuna sababu yoyote ya kwenda kumsifia Depu. Depu kacheza mechi 5 ana goli 6. Kacheza mechi 5 ana goli 6. Safi kabisa, bonge la usajili.
Unataka kusemaje?
Mwambie mtani akae sawa. Mwambie mtani akae sawa. Jamaa anapiga utosi kama mguu.
Bwana. Kuna watu wakanazungumzia nasema Yanga imepigwa hapa.
She wangu ule mwamba kama Dube anatokea huku, yeye anakaa huku, Pacome anatokea huku. Kuna mtu anakuja kupigwa goli 7.
Alafu mmegundua mbinu mpya wa jamaa acheze na Dube, uongo?
Yeah.
Waanze wote.
Wote waanze.
Bado kuna mzizi hapo.
Hiyo combination si ndogo. Bala lake si dogo. Babu Ali, kuna mtu anakuja kupigwa 7.
NASSORO, tukiangalia kwa upande wa Young Africans baada ya mchezo kuisha, mmechekwa sana. Mmetumia neno dabi pale pale kuzungumza siku hiyo ya mchezo. Inaonekana kama mmetumia kama mnataka kuwajibu watani kwa hasira hivi kwamba mje Gwantanamo tucheze dabi itakuwa Gwantanamo. Kulikuwa na haja ya nyinyi kuanza kupromote dabi pale pale baada ya mchezo ule kuisha? Mngeshinda mngepromote.
Baada ya mechi kuisha, maana Yanga hayumo kwenye mashindano. Si ushaelewa? Kama ukishatoka ndani ya mashindano, unaangalia kilichokuwepo mbele. Hata mwewe akitoka juu kufata kuku, kama kuku akimkosa anapita na majani. Si ushaelewa? Sasa sisi tumezungumza tu. Na sisi mashabiki wa Yanga muda mrefu ndio tunaliomba hili dabi iende kuchezwa Zanzibar kwa sababu moja, Babu Ali. Tokea tuende Zanzibar sisi, mtu aliyopata sare ni National Rally, ndio bingwa mara nyingi ya Afrika. Waliobakia wote wamekufa. Kwa hiyo kwa sisi wana Yanga tunasema Amani Stadium ni machinjioni
Kwa hiyo mnahisi dabi ikichezwa pale mtawapiga nyingi wale.
mapema kabisa. Yaani dabi kipindi cha kwanza imeisha.
Lakini hata Benjamin Mkapa si mnaweza kuwafunga? Mnahisi mtapoteza pale?
Hatujacheza muda mrefu uwanja Benjamin William Mkapa.
Uwanja ni uwanja.
Tumecheza muda mrefu ni Amani. Na pili, mechi Babu Ali, mwenyeji ni Yanga Afrika. Kama mwenyeji Yanga Afrika, Babu Ali, Yanga Afrika ndio anachagua uwanja uko wapi.
Lakini watani wanauliza kwamba hii ligi kuu bara inaitwa ligi kuu bara, kwa nini iende visiwani?
Kwani visiwani ipo nchi gani? Si Tanzania? Mwenyeji si anachagua uwanja popote.
Wao wana ligi yao kule.
Waache uoga, waache mapepe, wavuke maji waje machinjioni. Babu Ali, Simba si tumemfunga mara 6. Tuna mtoto mmoja Yanga Afrika anaitwa Suda. Suda anaipambania sana Yanga. Mwaka huu Suda 2026 ametimiza miaka 7. Sio ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo hii mechi nawaomba mashabiki wa Yanga tuipe Suda lei. Kwa sababu mnyama anaenda kufa mara 7 na Suda atakuwa na miaka 7. Kwa hiyo Suda atakuwa na historia yake ndani ya maisha yake. Suda akaipambania Yanga. Kwa nini viongozi wa Yanga na sisi tusimpe Suda promo yake?
Na amezoea kuona Yanga ikishinda katika umri wake yeye.
Na katika umri wa Suda ameiona Yanga yenye mafanikio zaidi kuliko tabu.
Maana mara ya mwisho kufungwa Yanga sijui alikuwa na miaka mingapi?
Na hisi mitatu. Si ushaelewa?
Mpaka hadi miaka 7.
Mpaka leo katimiza miaka 7. Simba hajamfunga Yanga Afrika. Twende tukaipe mechi dabi jina la Suda Day. Maana Suda Yanga ikimpiga Simba mara 7, Suda ana miaka 7. Hata akikua atawaambia Simba alipopigwa goli 7, mimi nilikuwa na miaka 7.
Kwa mnapataka Gwantanamo kwa sababu mna goli zenu 7 mnaziona wewe.
Zipo bila shaka yote Babu Ali. Ujue
Nataka kuvunja rekodi maana wao wanasema hata 5 alishafunga je.
Babu Ali, Ujue Guantanamo Bay ina geti moja. Hakuna kama Benjamin William Mkapa mageti mengi. Ina geti hili moja. Mwenyeji Yanga Afrika. Hakuna alioingia Guantanamo Bay akakataa kufungwa. Tunawaambia hii mechi mwenyeji Yanga na mlinzi wa uwanja Yanga Afrika.
Ombi lenu la kucheza pale litakubaliwa?
Shehe wangu sio kukubaliwa. Ni kufuata maelekezo, Yanga ndo mwenyeji. Sio ombi likubaliwe, ni kufuata maelekezo, Yanga ndo mwenyeji.
Sije NASSORO tukasikia kwamba kule mechi hamna, mkaanza tena tucheze tucheze, mkapelekwa Benjamin Mkapa, yakaanza kama ya msimu ulioisha.
Hatuwezi kupangiwa uwanja na kati sisi ndo wenye mechi.
Kwa mkipelekwa kwa Mkapa mcheze.
Sisi ndo mwenyeji. Na mwenyeji ndo anachagua uwanja Babu Ali. Na kanuni za bodi ya ligi uombe bado siku 14. Yanga wameomba bado siku 17.
Kwamba tunapataka Guantanamo.
Ya, unakukataa kwa sababu gani? Hakuna sababu ya kukosa wewe sisi kutuambia. Hata Azam mechi za dabi alikuwa anachezaga uwanja wa Benjamin. Ila akasema mechi za dabi anataka cheza kwenye uwanja wake. Inachezwa isichezwe?
Zinachezwa.
Basi watakuja, watavuka maji.
Mnapaga nini kule nyie?
Tunawaambia waje machinjioni. Shehe wangu Babu Ali usiogope. Simba wakitaka watakuja Zanzibar, Simba kama hawataki Zanzibar watakuja.
Lazima waje.
Lazima waje.
E bana, tumezungumza vitu vingi sana na NASSORO. Umesikia kile ambacho amekisema bwana. Anasema yeye Machi 1 mwezi wa 3 Simba wataeleza walikuwa wanawacheka nini. Mikwala mingi sana NASSORO anasema hapo, akisema kwamba Simba kama mua wa uani tu, muda wowote utautafuna. Kwa hiyo ndio kitu ambacho NASSORO anakisema. Wewe comment yako ni ipi? Tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Pia wanafanya delivery kwa mikoani, wanatuma, wanajivunia bwana. KP Auto Color wana rangi za kampuni za Advanced Automotive Paint, ambapo hapo bwana utapata rangi mbalimbali pia aina kama za 2K, NC, Hardener, utapata standard, Tina, Puti, zote zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Pointi ya msingi, tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Wanapatikana pale Ilala mkabala kabisa na Machinga Complex au karibu na lile daraja la reli ya SGR. Kwa hiyo wanapatikana pale kama unavyoona kwenye picha hapo, video zinapita. KP Auto Color, hawa ndo mabingwa wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Lakini kitu kikubwa ambacho najivunia, KP Auto Color wana skani sample ya rangi ili wapate rangi halisi, yani wana skani sample ya rangi au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Kuna zile namba ambazo wanatumia wanapata kala halisi kabisa ambayo wewe unakuwa unaihitaji. Tembelea leo ofisini kwao uweze kujipatia rangi bora kama wewe ni mpaka rangi magari au fundi wa magari au mmiliki wa gereji au pia mmiliki wa gari. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.